Yale mambo manne tulisema ukoloni umetuharibu, dini zimetugawa, ujinga unatuendesha, ukweli unatuogopesha.
Ndio. Sawa. Mm. Sawa sawa. Mhm.
Mtu mweusi mwambie ukweli hata kuelewa.
Mm. Mpaka leo hii.
Yes, aliwahi kuongea Malcolm X kuwa unapomwambia mtu mweusi ukweli ni sawa na mtu anayedondosha tone la maji, anasubiri lizame kwanza kabla hajadondosha lingine.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeona kwa nini? Kwa sababu mtu aliyezoea kukaa kwenye uongo siku nyingi au siku zote ni mtu ambaye anakuwa ameharibiwa na ule uongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapojaribu kumletea ukweli ni kama unaleta vurugu kwenye akili yake.
Mm. Mm. Yaani mwalimu, unavyozungumza hivyo kuhusiana na Mwafrika ama mtu mweusi kumpatia ukweli unamhusu yeye, anakasirika.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mi nakumbuka katika mfano kako mwalimu, kale ka kiroboto kale,
Mm. Mm-hmm. Mm.
kwamba umemfunga pale, anavuruka anaruka, akizidi kuruka na kuruka na kuruka, siku ukiachia, ukifungua kale ka kibox ambako ulikuwa umemfungia, haruki zaidi ya hapo, anakwambia hapa hapa ndipo kwangu.
Eh, yes. Mm-hmm. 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 Mm. Haruki zaidi ya eh. Mm. Mm. Yes. Mm. Kwa sababu akili yake inakuwa imeprogramu hivi.
Ndivyo ambavyo mtu mweusi yuko hivyo.
Yes. Au ni kama wale kaa unawajua, wanakuwaga na miguu huku na huku.
Eh, ndiyo mwalimu, ndiyo nawafahamu.
Wewe wachukue kaa kama wanne waweke kwenye ndoo, hata usifunike, hawaendi mahali, kwa sababu kila anayejaribu kupanda mwenzake anamvuta chini, alafu anapanda yeye, naye akipanda naye anavutwa chini, hiyo kwa hawaendi mahali.
Mm. Ha? Huo ndo mfano wa mtu mweusi, kwamba mtu mweusi akitaka kutoka, mtu mweusi mwenzake ana ha
Ndo mfano wa mtu mweusi. Yes, akitaka kutoka wenzake washika wanavuta chini. Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa haya mambo manne hasa hasa ndio tunayojaribu kuyaangalia.
I say. Sawa.
Ehe, maana unajua wakati umefundishwa na mtu huyo huyo aliyekufanya uwe mtumwa, unapoweka afya yako mikononi mwa mtu ambaye anaamini wewe huna haki ya kuwepo duniani, matokeo yake unajipeleka mwenyewe kwenye nini?
Mm.
Kwenye uharibifu.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu hii yote inatokea kwa sababu tu wakoloni wamekuwa ndio final say ya maadili yetu.
Mm-hmm. Mm.
Wakoloni ndio maana nakwambia ukoloni ulituharibu. Sasa kabla sijaendelea sana kwenye ukoloni, nataka nirudi hapa kwenye dini kidogo hapa, maana hapa nakwambia dini zimetugawa.
Sawa sawa. Ehe.
Mm-hmm.
Dini zimetugawa.
Dini. Yes, kwa sababu jambo la hatari sana ambalo dini imefanya kwa watu weusi ni kufanyika kama mawindo.
Mm.
Nafikiri unajua ile prey, tunaita prey. Kufanyika kama mawindo ni kupitia uumbaji au creation ya hawa watu weupe waliomleta Mungu katika sura na mfano wa rangi yao. Dini kama dini, umeelewa? Na taswira hii sasa ndio ambayo imekuwa ikitumika kuhalalisha ukoloni na utumwa kwenye bara la Afrika na kuipa nguvu kitu inajulikana kama white supremacy. Unaelewa nikiongea nikisema white supremacy?
Mwalimu, fafanua kwa sababu wasikilizaji ni wengi sana wakiwa wa rika tofauti tofauti na uelewa tofauti tofauti.
Mhm. Yeah, white supremacy ni watu weupe.
Ah, sawa sawa.
Yes, ile maana kuna kitu hiyo tunaita superior na inferior, lakini nitaelezea vizuri.
Mm. Ah.
Sasa kumleta Mungu katika taswira ya rangi yao au ngozi yao inamaanisha jambo moja kubwa.
Tafsiri yake hiyo.
Tafsiri yake ni kuwa ilikuwa ni kuimarisha wazo lao la kuwa watu weupe ni wakuu kuliko watu weusi.
Eh. Mm.
Ndio ilikuwa hivyo nini. Na lengo la hapa sio kujenga chuki. Lengo ni ili tuweze kutoka mahali tuliko, kwa sababu ukumbuke sisi watu weusi ndio tumewastaarabisha watu weupe. Umeelewa?
Watu weusi hao.
Watu weusi. Sasa tukatunga, wahenga walitunga ule usemi wasema usimwamshe aliyelala, utalala wewe.
Sawa.
Sasa matokeo yake sisi ndio tumelala, alafu wao wameamka. Kwa hiyo na bara sasa hapa inabidi tena tuanze kujifunza kutokea kwao kwa namna walivyo nini, walivyoamka.
Mm. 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 Sawa.
Kwa hiyo hili ndilo lililopelekea kuharibika kwa historia ya mtu mweusi na upande wa kiroho.
Sawa.
Hilo jambo ndilo lililopelekea kuharibika kwa historia ya mtu mweusi, lakini hasa na upande wa kiroho.
Sawa.
Kwa hiyo dini imekuwa ikitumika kudunisha jamii ya watu weusi kwa miongo kadhaa na mamia ya miaka. Na tunakumbuka wamishonari waliingia katika jamii zetu na kutumia dini kushusha Tamaduni, desturi na mambo ya imani, na matokeo yake ikawa ni kupoteza maarifa dhidi ya utamaduni wetu ambao tumekuwa tukiupoteza kizazi baada ya kizazi, generation after generation.
Sawa.
Kumbuka, wenye akili wanautawala ulimwengu. Kumbuka, wenye akili wanautawala ulimwengu, wajinga ndio wanaobebeshwa mizigo.
Ehe. Eh?
Kumbuke hilo, wenye akili wanautawala ulimwengu, lakini wajinga ndio wanaobebeshwa mizigo.
Ehe. Wajinga hao.
Kwa sababu mtu ambaye hawezi kutumia akili yake vyema ataishia kuwa mtumwa wa mtu anayetumia akili yake vizuri.
Ehe. Ah.
Yes, ndo maana pale nilikuwahi kukuambia kuwa jamii ya watu isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa pia na jamii za watu wengine. Kwa twende yani, unajua hapa kusiwe na lawama juu ya mtu yeyote. Kwa sababu ukijaribu kuangalia Wahindi walitawaliwa, ukijaribu kuangalia aliwahi kutawaliwa, Mjapani aliwahi kutawaliwa, Marekani aliwahi kutawaliwa.
Hadi Marekani.
Lakini kwa nini wamepiga hatua? Kwa sababu walijitambua. Kwa sababu unajua utawala ulikuwepo kwa nyuma kule, unaanzia utawala wa Babeli, unakuja utawala hawa wa nini wa Medi na Wajemi, ukaja utawala wa kina Alexander the Great, ukaja utawala wa Warumi, wa Waruka anguka, ukaja utawala ile Ottoman Empire, zikaja tawala nyingi mpaka tukaja kutawaliwa na Uingereza, Mwingereza. Kwa sababu tunapoongelea Marekani naye alitawaliwa, maana yake ni Mwingereza ndo alifanya nini?
Alimtawala.
Alikuwa na mtawala nani? Marekani. Lakini kwa nini wenzetu wamepiga hatua? Wamepiga hatua kwa sababu walijitambua. Ile isipokuwa Afrika sasa tumebaki ukoloni unatuendesha, alafu bad enough dini ndio zimekuja zimefanya nini? Zimetugawa. Kwa hiyo hii historia sasa wewe usipoijua na kuwa chanzo kilianzia wapi, matokeo yake tutabaki hatuelewi chochote. Nikupe mfano mmoja ambao nimekuwa nikiutoa kuhusiana na King Leopold wa pili wa Ubelgiji, wakati amewatumia wamishonari wa Kiprotestanti hapo Kongo, wafundisheni wa Afrika.
Sawa. Sawa.
Ile Mathayo inasema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wa nani? Ni wa kwao.
Ni wao. Sawa.
Wafundisheni, na andiko lingine waambieni ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu.
Kwenye ufalme wa Mungu.
Yes, kwa manake wao muwafundishe, muhakikishe wameishika vizuri, waache kuangalia mali walizonazo, alafu bebeni hizo mali mje tuijenge nini? Tuijenge Ubelgiji. Jambo ambalo walifaulu na jambo ambalo walifanikiwa. Lakini leo nakutana na mlokole wa leo ambaye hajui historia, yeye anakuambia bora niwe masikini kama Lazaro niingie mbinguni kuliko kuwa tajiri niende jehanamu.
Tari.
Manake amebebeshwa dhana ambayo hajui historia imeanzia wapi. Ndio maana pale mwanzo wakati tunasema kuwa kuna mtu anasema historia si haikuhusu, haina haja ya kuijua, huyu mtu anakuwa hajui. Manake hapo kwenye historia ndio penye kila kitu ambacho watu wanachokihitaji. Kwa ndio maana tunaangalia nini? Tunaangalia historia. Sasa hapa kuna ukweli ambao nataka tuuangalie, ukweli ambao nataka tuuangalie, na nitaendelea sana hapa ili watu waweze kujua.
Sawa.
Kwanza tukumbuke kuwa Yesu Kristo alizaliwa Afrika.
Unasemaje mwalimu?
Yesu Kristo alizaliwa Afrika.
Ehe.
Ikiwa ndiyo swali, je, Biblia inaunga mkono?
Ehe.
Ni ukweli Biblia inaunga mkono?
Mwalimu wapi huko?
Yes, na hapa na majibu 9 yatakushangaza ya kuvutia.
Majibu 9.
Majibu 9 yatakuvutia.
Tunatamani tuyafahamu mimi na msikilizaji mwalimu. Eh?
Yatakuvutia sana sana.
Sio Mashariki ya Kati huko.
Sasa tutaenda tu, we utaona tu mwenyewe.
Eh? Sawa.
Yes, maana hapa kuna majibu 9 ambayo sasa hata Biblia yenyewe ambayo inatoa ushahidi kwamba Yesu alikuwa na rangi inayofanania na rangi ya kwetu.
Ehe.
Unaona? Yani ndio maana yake hata hii Israeli unayoiona ilikuwa pia iko wapi? Iko Afrika. Sasa hili leo litakushangaza kidogo.
Eh?
Lakini mambo 9 haya, la kwanza, je, Yesu alizaliwa Afrika?
La kwanza.
Tutaangalia hilo. Alafu la pili ni ngozi gani ya rangi ambayo Yesu alikuwa nayo? Hilo ni la pili. La tatu, Waebrania wa awali walikuwa na rangi ipi?
Ehe.
La nne, Kanaani ni wapi kwa leo hii?
Ehe.
Huko Kanaani huko.
Kanani ni wapi huko?
Yes, kwa leo hii. La tano, kwa nini Israeli iliondolewa kutoka Afrika Mashariki ya Kaskazini?
Afrika Mashariki ya Kaskazini.
Ya kaskazini. Umeona?
Kwa nini?
Tutaangalia yote haya.
Hadi ikawa Mashariki ya Kati.
Hadi ikawa Mashariki ya Kati. Lakini jambo la sita, je, Biblia ya mwanzo ni kutoka Afrika? Jambo la saba, je, bustani ya Eden ilikuwa Afrika? Jambo la nane, Biblia inasema nini juu ya rangi ya ngozi ya Yesu?
Yani Biblia, ndio maana nikasema, je, haya mambo Biblia ina support? Bible is about Africa. Yani manake unapoangalia, je, Biblia inasema Yesu ni Mwafrika? Hilo jambo la tisa tutaliangalia. Unakumbuka mtu mmoja aliuliza swali wakati naongea hivi akasema kuwa Ibrahim alitokea wapi?
Ibrahim alitokea Iraki, yes.
Alitokea Iraki kwa sasa, ambayo zamani zile yes.
Hilo swali na mimi niliona hilo swali mwalimu. Ibrahim alitokea Iraki,
Yes, ambapo zamani zile ilikuwa ni nini?
Mesopotamia.
Mesopotamia. Na Ibrahim aliishi kipindi cha mfalme alikuwa anaitwa Nimrod.
Nimrod.
Na Nimrod alikuwa ni mtu mweusi.
Ehe.
Yani
Wanasema kwamba Ibrahim, ile nchi ya Iraki ni nchi ya Kiarabu.
Yes. Ya Kiarabu.
Eh?
Ni kwa sababu ya jamii ya watu wanaokaa kule sasa hivi.
Sawa sawa.
Yes, lakini wakati ule yani ukiangalia huo wakati wa maana Ibrahim ameishi hizo nyakati za nani? Za Nimrod. Na Nimrod alikuwa ni mtu mweusi, umeona?
Alikuwa ni mfalme? Alikuwa ni mfalme?
Alikuwa mfalme, yes, wa nini? Wa Babeli.
Babeli, sawa sawa.
Yeah, ambaye ndo aliongoza kujenga mnara wa Babeli.
Ah, Nimrod huyo.
Nimrod, yes. Kwa hiyo ilikuwa kwenye wakati huo, nyakati hizo.
Ah.
Yaani ukitafuta timeline ya Ibrahim aliishi wapi.
Sawa sawa.
Sasa tunapoongea hivi tukumbuke zamani hakukuaga na rangi. Nikisema hakukuwa na rangi, yani zamani hakukuwa huyu ni mweupe, huyu ni mweusi. Haya ni mambo ambayo wakoloni walikuja kuyaintroduce juzi juzi hapa baada ya utumwa kwenye karne ya 14 15.
Sawa.
Ndo walikuja wakaanza kuingiza mambo ya nini, mambo ya rangi, kwa sababu wana mahesabu ya mbali. Wale jamani great thinkers, wale wakoloni walikuwa na mahesabu ya mbali, ni watu wanaofikiria mbali sana. Kwa hiyo wakaja wakaanza kuintroduce masuala ya rangi, ambapo sasa mpaka ilipokuja ikakolea vizuri rangi, yani kuwa huyu yeye ni mweupe, wewe ni mweusi. Kwa sababu hapa niwahi kukuambia kuwa hakunaga mtu mweupe kama karatasi, wala hakuna mtu mweusi kama cover ya simu, umeona, au rangi hiyo karatasi yako, hakuna mtu wa hivyo, umeona.
Kwani kuna mtu kama huyu mwalimu? Ni karatasi kweli?
Kwao ni dhana tu zile, kwa walikuja walizintroduce ili kujitengenezea, halafu baadaye baada ya kuwa ile dhana imeingia, ndio wakaleta nini sasa? Wakaleta wamishonari. Na hao wamishonari walipokuja wakasema kabisa kuwa mnajua, Mungu ni mweupe.
Ehe.
Yes, Mungu ni mweupe. Kwa kama Mungu ni mweupe na sisi tunaweza tusiwe weupe kama karatasi, lakini tuaminini sisi tunafanania naye. Halafu shetani na mapepo yake hao ni weusi. Na nyinyi mnaweza msiwe weusi sana kama chungu, lakini aminini kabisa kuwa na nyinyi mnafanania naye. Kwa ili sasa sisi tuweze kumkimbia shetani na kazi zake, twende sasa kwa Mungu ambaye sasa ndo unakuta imechongwa sanamu ya yule Mungu ambaye ni Mungu yupi? Mungu mweupe ambaye anafanania na nani?
Ambaye anafanania na wao.
Na wao. Kwaona kuambia, yani tunavyoongea hivi, haya ni mambo walikuja kuyaintroduce juzi juzi hapa, mambo ya rangi. Lakini kipindi kile jamii zote zilikuwa zinaishi pamoja. Wana wa Israeli hawakuwa rangi moja. Wana wa Israeli walikuwa rangi mbalimbali pale ndani. Kumbuka wana wa Israeli wanatokana na nani? Au ukisikia wana wa Israeli au makabila 12 ya Israeli yanatokana na nani? Yanatokana na Yakobo. Yakobo ambaye yeye alikuwa ameoa wake wanne. Umeona? Yakobo huyu alikuwa na wake wanne, watu wajuaga ni wawili. Lakini wale watoto 12 wamezaliwa kwa wake wanne wa mzee Yakobo, kwa sababu huyu Lea alikuwa na kijakazi na Raheli pia naye alikuwa na kijakazi, ambapo sasa wote hawa wame nini, wale watoto 12 wamezaliwa na hawa wanawake wanne, na hawa wanawake wanne na wao naambiwa walikuwa wametokea kwenye jamii tofauti tofauti. Maana Lea na Raheli hawa walikuwa ni watoto wa baba mmoja, lakini hawa vijakazi wao wametoka kwenye jamii tofauti tofauti.
Jamii tofauti.
Na ndio maana ukirudi kwa Ibrahimu wakati ameenda Misri, Misri kumbuka ilikaliwa na watu weusi.
Sawa sawa.
Wakati ameenda Misri hawakuwa na shida naye kumpa Hajira, umeona, kumpa yule mwanamke Hajiri, kwa sababu Hajiri yule alikuwa ni nini?
Sawa.
Lakini leo ukiangalia inaonekana kama Hajiri alikuwa ni mtu Mwarabu, umeona. Kwa ndio maana yani historia ukianza kuichimbua itakupeleka huku, itakurudisha huku, itakupeleka kule na kwa hizi yes.
Yaani mwalimu hapo ukianza kuifuatilia historia inaanza kukufikirisha mambo mengi sana
Sana na ya kukuchanganya akili.
sana, yanakuvuruga akili yani.
Yes, lakini usivurugikiwe, ndio maana tuko hapa.
He? Unajua mwalimu, ya mambo bwana haya.
Yes, usivurugikiwe.
Unatakiwa uwe karibu sana na kusikiliza kwa umakini sana.
Yes. Yeah.
Tujue tulikotoka walimu.
Yeah. Kwa hiyo manake rangi hazikuwepo wakati ule.
Sawa.
Rangi wamekuja kuintroduce wakoloni, ndio wamekuja kuintroduce wewe mzungu, mimi Mwafrika.
Ehe.
Lakini kipindi kile jamii zote zilikuwa zimechanganyikana, na ndio maana unamuona Daudi, Biblia inamuelezea kabisa. Daudi nasema alikuwa mwekundu mwekundu. Sasa leo mtu mwekundu mwekundu ukimwangalia unajua kabisa huyu ni nani, ni mzungu. Umeona? Yani ndivyo inavyoelezea. Ndivyo inavyoelezea. Lakini mtoto wake Suleiman ye mwenyewe anasema kwenye wimbo ulio bora, mimi ni mweusi mweusi, kwa sababu walikuwa wamechanganyikana na walikuwa wanatambuliwa kwa eneo wanalotokea. Hakukuwa, ndio maana kwenye Biblia haukuti mle kumeandikwa black man. Umewahi kuona mstari hata ya Kiingereza?
Hapana. Hapana.
Ndio ilikuwa inamuelezea mtu kutokana na eneo alilotokea. Kama ni Mkushi wanasema ni Mkushi. Sasa Ethiopia ina historia ndefu, ndio maana unaona kwenye Biblia unaweza ukaona Ethiopian woman. Umeona manake huyu unajua alikuwa ametokea wapi? Ametokea Kushi. Kwa hiyo walikuwa ni jamii iliyoishi kwa kuchanganyikana.
Ndio.
Ni jamii ambayo hawakuwa na nini, yani kuwa wabaki tu wale ni weupe au wabaki tu ni weusi, haikuwa iko namna hiyo.
Sawa.
Kwa tafadhali sasa mtu akumbuke kuwa utafiti huu tunaofanya hivi hauna uhusiano wowote na ubaguzi wa rangi au kiburi cha Uafrika wetu. Hii ni juu ya kupata ukweli kwa watu wetu ili waweze kuamka kutokana na uongo ambao wameaminishwa kwa muda mrefu.
Yaani ina maana kwamba waweze kujikomboa.
Yes, tuweze kujikomboa kifikra, kwa sababu mtu anayefunga hapa hapa fuvu la hili fuvu hili la kichwa amekufunga kila kitu.
Sawa. Sawa.
Ndio maana unaona habari ya uongo inapoongelewa mara nyingi huwa inageuka kuwa ni ya ukweli. Kwa habari ya uongo, si wewe si unajuaga, nafikiri unaelewa.
Kweli mwalimu.
Habari ya uongo hata huku tu kwenye maisha yetu ya kawaida, hata kuna mtu ametungiwa uongo mpaka umeaminika kama ni ukweli.
Imekuwa ni ukweli.
Na mtu mwingine yani anaondoka na hiyo hiyo habari, anajua kwa nini? Kwa sababu inakuwa ni habari ya uongo. Sasa ndio haya sasa tunayoyaangalia. Sasa nilisema nianze na la kwanza. Je, Yesu alizaliwa Afrika?
La kwanza.
Umeona?
Ehe, ile ni la kwanza mwalimu.
Yes, swali la kwanza.
Ehe.
Jibu ni ndio, Yesu alizaliwa Afrika.
Tunasema kwamba wale ambao ni wauliza maswali ama wakuhoji, mwalimu, vithibitisho ni vipi mwalimu?
Tunakuja. Yesu tunajua alizaliwa Bethlehem, eneo ambalo ni Palestina kwa sasa.
Kweli. Eh?
Yes, Palestina kwa sasa, ambalo wakati wa kuzaliwa kwake lilichukuliwa kuwa sehemu ya Afrika Mashariki ya Kaskazini.
Sawa sawa. Ndio.
Yes. Nakumbuka neno Mashariki ya Kati, ambapo kule sasa hivi ni Palestina kuna kujulikana hivyo kama Mashariki ya Kati, halikuingizwa hadi mwaka 1850. Ndio pakapatikana neno Middle East baada ya kuundwa kwa mfereji wa Suez Canal. Mfereji wa nini? Wa Suez, ile Suez Canal na Uingereza, muda mrefu baada ya maisha ya Yesu Kristo.
Ufahamu.
Ndio ushahidi mimi naukupa huu. Kwa hili neno Middle East halikupatikana ni mpaka mwaka 1850.
1850.
1850. Ndio maana yake. Kwa ndio utafiti huko. Hii ambayo ni Palestina kwa sasa hii na ambayo ni Israeli kwa sasa ilikuwa iko hapa Afrika Mashariki ya Afrika Mashariki kaskazini mwa Afrika Mashariki. Ndivyo ilivyokuwa hapo. Kwa ndio hii ilikuwa kote. Kwa ilikuwa ni rahisi sasa kuingiliana kwenda Misri hapo. Umeona? Lakini 1850, kwa sababu wakati wanaunda zile nini zile hawa Waingereza ile mipaka na nini ndo wakaitenga, kwa sababu siku zote wanatakaga vitu vizuri vikae kule kwao.
Mipaka ile.
Ni kwa nini piramidi haziko kule Ulaya? Ni kwa sababu zilikuwa nzito, walishindwa kuzihamisha.
Walishindwa kuzihamisha.
Lakini hata hivyo walipotengeneza huu mfereji wa Suez Canal walitaka kuitenga, yani ionekane zile piramidi ziko upande ule mwingine, sio upande wa Afrika. Umeona, sasa haikuwezekana, ndio maana imebaki hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ngozi ya Yesu ilikuwa ni ya rangi ipi?
Ehe. Ngozi yake.
Ngozi ya Yesu ilikuwa ni ya rangi ipi? Umeona? Kwanza Yesu katika historia ya Biblia alikuwa na macho ya kahawia.
Eh?
Kutokana na historia ya Biblia, macho yake ya kahawia na ngozi ambayo ilikuwa ni ngozi iliyofifia ambayo wao wanaita dark skin.
Macho yake.
Umeona, ambayo ni ngozi ya nini? Ya Kiafrika, ambayo Wayahudi wengine wa karne ya kwanza kutokea Galilaya, kanda I mean, kutokea kanda ya Galilaya, kanda katika hiyo Israeli kibiblia, sehemu ambayo ni ya Afrika Mashariki ya kaskazini, ndio ilikuwa ngozi yao pia. Ndio maana nakwambia kulikuwa na jamii mle zimefanya nini? Zimechanganyikana hizi jamii, yani hakukuwa na rangi kipindi hicho, lakini rangi ile yenyewe ambayo inaelezewa kwa ilikuwa ni nini? Macho yake ni ya kahawia na ngozi yake ndio hiyo hiyo dark skin.
Kahawia, dark skin.
Na maandiko yapo, tutayaangalia. Mtu asijali, waweza akasema wa jamaa wanaongea tu bila nini, bila maandiko. Hiyo ni jambo la pili.
Sawa.
Lakini jambo la tatu, Waebrania asilia walikuwa rangi gani?
Waebrania.
Waebrania kwa asilia yao, wale wanaofahamika na namna ambavyo maelezo ya Biblia yanavyonukuliwa, walikuwa rangi gani?
Sawa sawa sawa.
Kwa kuzingatia asili ya Wahamu na Washemu au Wasemiti, wana wa Nuhu, ambao wana mfanano usio wa kawaida. Kwa Waisraeli wa awali walikuwa wa jamii ya watu weusi, na Ibrahimu huyu wa kibiblia, huyu ambaye tunamsoma kwenye Biblia, pia naye anaaminika alikuwa ni nani? Ni mtu mweusi, mzao wa Shem. Ibrahimu alikuwa baba wa mataifa yote ya Waibrania, Waisraeli na Waarabu. Umeelewa?
Ibrahim.
Ibrahimu huyu ndio maana akaitwa baba wa nini?
Sawa. Wa mataifa.
Baba wa mataifa, kwa sababu kumbuka Ibrahimu amemwoa Sara.
Sawa.
Ibrahimu huyu alikuja akamuoa Ketura baada ya Sara kufa, lakini Ibrahimu huyu huyu amezaa na Hajira pia, na Hajira huyu alipozaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Ishmaeli naye ana ukoo mwingine, naye Ishmaeli alienda akazaa watoto 12. Kwa Ibrahimu ni baba, yani ukiambiwa tu baba wa imani, sio tu baba imani peke yake, no, maana ameoa nini wanawake hawa ambao wako ni wa nini, ngozi tofauti tofauti. Kwa tukisema Ibrahimu baba wa Waarabu ni sawa, ni baba wa Wayahudi ni sawa, ni baba wa Afrika ni sawa, lakini yeye mwenyewe, yeye kama yeye, ngozi yake inaaminika ilikuwa inafanania na ngozi ya watu weusi. Ndio maana nikakwambia huu ni utafiti, ni utafiti tumefanya, sio tu kwa ajili ya ubaguzi wa rangi, hapana, lakini kujua ukweli ili tuweze kujua kuwa ilikuwa hivyo.
Ibrahim. Lakini ni kujua ukweli.
Kumbuke kipindi hicho nimekuambia hakukuwa na masuala ya ubaguzi wa rangi, ila watu walitambuliwa kwa zile nini kingdom ambazo yani mtu anajiona yeye sasa ndio yeye pale.
Zile falme zile.
Huyu mfalme yani ana nguvu na nini, ndo anajiona hivyo. Kwa hiyo manake ilikuwa iko namna hiyo. Lakini jambo la nne au pointi ya nne, Kanaani iko wapi leo? Nchi ya Kanaani, nchi inayojulikana kama Kanaani ilikuwa katika eneo la kusini, umeona, kusini mwa Afrika, ambayo leo inajumuisha Israeli, ukingo wa magharibi na Gaza, Jordan na sehemu za kusini za Syria na Lebanon na sehemu zote za kaskazini mashariki mwa Afrika.
Kanaani.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya nini?
Kanaani.
Ya kaskazini mashariki mwa nini? Mwa Afrika.
Wa Afrika.
Yes, sasa ukumbuke haya napoyaongea mtu anaweza asielewe kwa sababu ya hiki anachokijua leo. Na ndio maana nikasema ni kwa sababu mwaka 1850 Waingereza baada ya ule mfereji wa nini wa Suez au Suez Canal wanaita hivyo, ndio pale sasa pakagawiwa lile eneo likabadilishwa kuwa eneo la nini?
Suez.
Eneo la Mashariki ya Kati. Yes, lakini hiyo ilikuwa ni nini? Ni huku upande wa Afrika, kwa sababu unajua wenzetu hao wakutaka kila kitu kizuri kiwe kimetokea Afrika.
Sawa.
Kwa walikuwa wanajaribu kufanya kila namna. Sasa kwa nini Israeli iliondolewa kaskazini mashariki mwa Afrika? Kwa nini Israeli iliondolewa kaskazini mashariki mwa Afrika? Ni mkutano wa Berlin Conference huo 1884 uliwaleta viongozi wa nchi 14 za Ulaya na Marekani pamoja ili kujadili udhibiti wa rasilimali za Afrika. Kujadili nini?
Rasilimali.
Udhibiti wa rasilimali za Afrika. Ugomvi na ugawaji. Maana walikuwa wanagombana wao kwa wao, yes, wanaigombania Afrika.
Wanagombania mali Afrika. Sawa.
Sasa Afrika wakati huo ilikuwa inajumuisha hilo eneo lote la leo ambayo inajulikana kama Mashariki ya Kati, ambalo lilijumuisha majimbo au maeneo ya Uturuki, lakini kulikuwa na Cyprus, kulikuwa na Syria, kulikuwa na Lebanon, Iraki, Irani, Israeli, ukingo Wa Magharibi, ukanda wa Gaza, Jordan, Misri, Sudani, Libya na mataifa mbalimbali na maeneo ya Uarabuni kama vile Saudi Arabia, Kuwait, Yemen, Oman, Bahrain, Qatar na hayo maeneo mengine hayo na hiyo.
Nchi za Kiarabu.
Kwa sasa Umoja wa Falme za nini?
Za Kiarabu.
Umoja wa Falme za Kiarabu.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana hapo, kwa sababu ya nini ugawaji wa hizi rasilimali za Afrika, kwa sababu walikuwa wanagombana wao kwa wao, waache kugombana kwa namna hiyo. Hilo ni jambo la tano. Lakini jambo la sita ambalo nimesema, je, Biblia inatoka Afrika? Ndiyo. Afrika Kaskazini ni sehemu ya kuzaliwa kwa Biblia katika kutokea kwake kwa Biblia tulionayo sasa, lakini chimbuko lake ni Afrika ya Mediterranean. Umeona, ilikuwa na matokeo makubwa sana katika swala la uundaji halisi wa Biblia na ufasiri wake, na ndio maana unaweza kukuta makanisa kama Orthodox ni kanisa liko Ethiopia pale lakini unaambiwa kanisa ambalo liko kubwa kabisa liko pale hapo Ethiopia, linaitwa kanisa la Lalibela.
Liko Ethiopia hilo kanisa.
Wanahistoria watakuwa wanajua vizuri kabisa Lalibela Church. Hata ukiangalia kwenye Google utakuta kwa kuna historia kubwa sana ambayo historia hii imefanywa nini, imefichwa kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana niwahi kukuambia hapa hata mafarao unaona ndani ya Biblia unatajwa tu farao. Okay, ni farao yupi? Kwa sababu farao kilikuwa ni cheo. Haikuwa tu farao eti kuwa ni jina la mtu au jina la mtawala. Farao kilikuwa ni cheo, lakini hiyo Misri imekaliwa na mafarao zaidi ya 170. Ndio taifa pekee lililodumu kwa muda mrefu sana duniani kwa muda wa miaka zaidi ya 6,000, na hii Misri ikiwa inakaliwa na watu weusi, ambao watu weusi hawa walikuwa wapi? Walikuwa hapo Misri hapo, na viongozi wao walikuwa ni mafarao ambao mpaka miili yao iko mpaka leo hii, na ile miili ni miili ya watu weusi. Lakini pia namna walivyokuwa, maana walikuwa wanajua kuwa ukweli utakuja kupindishwa. Kwa hiyo wale wazee wetu bwana walijichonga kwenye zile sanamu.
Nazionaga sana zile.
Maana walichonga kwenye zile sanamu, na ukiangalia ni watu weusi wala hawakuwa watu wa nini nyingine. Hata pua unaona ni pua pana ya Kibantu, lips unaona ni lips nene za Kibantu, na macho unaona kabisa huyu ni nani, huyu ni mtu mweusi, kwa sababu nafikiri walikuwa wanajua kitakachokuja kutokea mbeleni.
Wakatengeza sanamu zile.
Yes, wakatengeneza sanamu ili kujihifadhi kwenye historia hiyo. Kwa ndo maana mtu mmoja aliwahi kusema uongo wao upo kwenye vitabu, ukweli wetu upo kwenye kuta za Misri kule. Yes, kwa sababu hata wewe mwenyewe unakumbuka huyu hawa wanini Wagiriki walipokuja kuivamia Misri, tunajuaga kuwa ukivamia nchi kwa kipindi kile lazima uichome moto.
Misri.
Bomoa bomoa, alafu unapiga kiberiti. Lakini wao
Maktaba yote walipiga kiberiti
wao badala ya kupiga kiberiti waliingia kwenye zile maktaba, walisomba vitabu vyote wakavituma wapi?
vya umuhimu.
Ugiriki. Alafu Plato akavichukua vile vitabu akaanza kuandika vitabu vingine, ndio hivi vikaja kurudishwa wapi? Kurudishwa Afrika. Kwa maana yake vitabu ambavyo sisi tulikuwa navyo, wazee wetu wamekaa navyo, ambavyo walikuwa wameviandika, hatunavyo huku. Kwa vile tu ambavyo vilikuja Afrika ni vile vilikuwa vimetokea Ugiriki, vimeandikwa upya. Ndio maana mtu mmoja aliuliza, sasa wewe unaongea ustaarabu wote ulikuwa ni wa Afrika na hivi watu walioendelea kule ni huu ustaarabu wameutoa Afrika, mbona sisi hatuna maendeleo kama wao? Na mimi nikamuuliza swali moja, nikaambia hivi, wewe unaweza ukatengeneza simu? Akasema hapana. Kwa nini? Akasema sijui. Kwa sababu simu kutengeneza sio kazi, ila ni kwa sababu haujui kanuni iliyotumika kuitengeneza.
Kanuni.
Yes, kwa wale walibeba kanuni ndizo walizoondoka nazo kwenda wapi? Kwenda kule kwao, wakaenda kuzitunza, alafu wakaenda kuandika vitabu vingine vinavyoelezea mambo ambayo hayapo huku kwetu. Sasa ndio hicho nachokuambia sasa. Baada ya kuwa hawa Wagiriki wameivamia Misri miaka ya zamani, baada ya kuwa wamevamia, badala ya wao kuandika nini, kuandika badala ya kuchoma Hiyo Misri yote walikusanya vile vitabu wakavipeleka wapi? Kule kwao, kwa sababu mle ndimo ambamo mna kanuni na kanuni zile mtu aishije. Nilikwambia hapa tena, wazee wetu waliandika mtoto ili awe na akili unatakiwa umlishe chakula gani, unatakiwa umlishe nini.
Nakumbuka.
Na katika hili nikwambie tu, huku nuts tulizobaki nazo ni kama karanga labda na hizi nini korosho ndizo tulizobaki na, lakini unasikia sijui ya Armande sijui ni zinatokea wapi huko, si kuna Brazilian nuts, si kuna, kwa sababu zile mtu akila hata akili yake inakuwa imefanya nini, imechangamka. Kwa huku walichotuachia wakatuachia mahindi, mahindi na maharage. Kwa hiyo unakuta mtu anakula kuwa na afya ya mwili, lakini afya ya akili kidogo inakuwa hawezi kufikiria kwa undani zaidi. Umeona?
Sasa amekula maharage.
Na shule zetu huku sasa, huku Afrika sasa ndilo ilo mtoto amepiga nini, amepiga ugali alafu na maharage. Sasa huo mchuzi kaa swimming pool kapiga yote mle sasa, alafu namwambia nenda ukasome darasani. Ndio hiyo unakuta hasa kidogo akili, kwa sababu chakula kina nafasi kubwa mno kwenye maisha ya binadamu. Watu naona wanatumia akili sana, hata ulaji wao pia sio ulaji ule wa kawaida. Umeona?
Ni kweli wenye akili.
Wenye akili sana wanatumia akili sana. Wanaona ulaji wao sio wa kawaida. Tunaongea hivi, sio tunaongea vibaya, lakini naomba nitumie mfano tu mdogo huu. Wanasemaga wanaaminika watu wa kanda ya ziwa wana akili sana. Lakini ukijaribu kufuatilia utagundua maziwa, samaki na vitu vya namna hiyo ndio hiyo inayo, yani unaona kabisa, yani ni watu wanaofikiria zaidi. Lakini utaambiwa watu wa upande fulani, sijui mkoa fulani hawa, yani ukiwaangalia ni kama hawawazagi mbali zaidi. Fuatilia hata lifestyle yao, namna ya kula kwao. Kwa hizi kanuni zote zilikuwa ziko wapi? Ziko pale Misri.
Misri.
Na nilikuambia wakati fulani kuwa Ethiopia haikuvamiwa na wakoloni, kuna sababu nyingi.
Sawa.
Kwa sababu Ethiopia ingevamiwa na wakoloni, ustaarabu ule walionao pale Ethiopia ungehamia kwenye mataifa mengine ya Afrika. Kwa hiyo wasingependa hicho kitu kiweze kuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana yake hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa je, bustani ya Edeni?
Bustani ya Eden.
Bustani ya Edeni. Utafiti unatoa mwanga mkubwa sana katika miaka 100,000 nyuma.
Miaka?
100,000 nyuma.
Ah.
Miaka 100,000 nyuma ya kwanza ya historia ya wanadamu wa sasa ambao wanajulikana kama a modern man, kuwa bustani halisi ya Edeni imefuatiliwa hadi kufikia katika taifa la Botswana.
Sawa. Eh? Hapa Afrika.
Huko Afrika, Botswana, kulingana na utafiti wa DNA.
Eh?
Kulingana na utafiti wa DNA, wanasayansi wanaamini kwamba nchi ya mababu zetu iko kusini mwa mto Zambezi, kaskazini mwa nchi, ambao mto Zambezi ni wapi sasa? Ni huku Botswana. Na leo tunapoongea miaka 100,000, mtu aliyesoma tu Biblia ya kawaida anaweza akaona tunadanganya labda.
Botswana huko. Ni mingi. Miaka 1000, 100,000 ni mingi.
100,000, yes, ni mingi sana. Anaweza akaona labda hawa jamaa wanafanya nini, wanadanganya. Lakini ukumbuke hii Biblia sisi tunayosoma ni King James Version. King James alikuwa ni mfalme wa Uingereza ambaye na yeye kujitoa kwenye ule utawala wa Warumi kipindi kile, kwa sababu alikosana na Warumi, naye akataka kujitawala awe huru yeye mwenyewe.
Kirumi. Kama mfalme.
Yes, kama mfalme.
Sawa.
King James akaita scholars wake mwaka 1611 wakaanza kuandika hii Biblia. Na reference nyingi walizitoa kwenye stone tablet ambazo ziko mpaka leo. Ukienda pale Uingereza, jumba la makumbusho, unakuta zile stone tablet ziko pale, na zile stone tablet zinaonyesha yale maandiko yameandikwa miaka 6,000 nyuma. Unanipata vizuri hapa?
Najaribu kuandika mwalimu hapa.
Inaonyesha kuwa yale zile tablet stone zimeandika haya maandiko yameandikwa miaka hapa 6,000 nyuma. Lakini sasa kwa mtu mwingine unaona tu kwa ule ufahamu wa kawaida, anapoisoma hii Biblia anajua dunia imekuwepo miaka 6,000, lakini dunia imekuwepo miaka mingi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio niko naangalia mwalimu hapa. Tablets of stone. Naangalia hapa bwana.
Za Uingereza huko. Yeah.
According to the Hebrew Bible, the tablets of the law, where the two stone tablets inscribed with the 10 commandments, when Moses Inaendelea hivyo.
Yeah. Hiyo sasa umeenda kwenye ile tablet stone ya Musa, vile vibao vya mawe vya Musa, lakini hivi hivi ninavyoongelea ni pale Uingereza.
Pale Uingereza.
Yes, kwenye jumba la makumbusho, kwa sababu reference nyingi waliziangalia pale, na hizo reference ndo zinaonyesha kana kwa maana yale mawe yanaonyesha hayo yameandikwa miaka 6,000 nyuma. Kwa hiyo inaonyesha kana kwamba dunia imekuwepo miaka mingapi? Miaka 6,000, lakini dunia imekuwepo mamilioni ya miaka.
Mamilioni ya miaka, sawa.
Ndio maana unakutaga wanasayansi wanapokuja wanasema wamegundua labda skeleton ya mnyama fulani ambaye aliishigi miaka mingi. Sasa hilo ni somo ambalo lenyewe liko deep zaidi umeona, kwa sababu umewahi kusikiaga
Inaaminika kuna mnyama mmoja anaitwa dinosaur.
Dinosaurs?
Unamfahamu mwalimu?
Yes, namfahamu.
Inaaminika ameishi takribani zaidi ya mamilioni ya miaka iliyopita.
Na ni kwa nini? Ni kwa sababu
Alafu sisi bado tunasema mwaka 2000.
Ni kwa sababu yenyewe ni nini? Kwa sababu hao viumbe walikuwepo mwanzo kabisa. Ndio maana ukirudi kwenye Biblia kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo inaelezea kuwa kuna viumbe, kuna kizazi kilichokuwa kimeumbwa kabla ya mwanadamu, na au ni viumbe waliokuwa wameumbwa hiyo ayo madinosaurs hayo ndio hayo yaliyokuwepo miaka hiyo, miaka ya zamani, kwa sababu miaka ilikuwa haihesabiwi kipindi kile kama tunavyohesabu leo hii.
Sawa.
Mtu mmoja akakaa ananibishia, nikaambia Mungu hajaumba dunia kwa siku 6 kwa sababu anasema Mungu akaumba asubuhi, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza.
Eti mwalimu. Siku ya kwanza.
Yani sasa ingekuwa ni hivyo, Yesu mwenyewe anajielezea kuwa yeye ni fundi stadi ambaye yani alikuwepo, kwa sababu kupitia hekima ya Sulemani Yesu anajifafanua pale kupitia Sulemani, anasema kabla ya kuumbwa mimi nalikuwepo nikiwa kama fundi stadi. Kitendo cha kutamka hakikumhitaji fundi stadi awepo, no. Yani angetamka, lakini Mungu alikuwa anaonyesha kuwa lazima tuweze kufanya nini? Tuweze kufanya kazi. Na hiyo kazi wameweza kuifanya, basi tuweze kujua umeona kuwa okay, kazi watakiwa ufanye iwe na hivi na hivi na hivi. Na miaka kipindi hicho zilikuwa zihesabiwi, yani siku zilikuwa zihesabiwi kama leo Jumatatu, kesho Jumanne, kesho kutwa Jumatano, zilikuwa zihesabiwi hivyo. No, walikuwa yani wana kuna kitabu cha Zaburi kinasema miaka 1000 kwa Bwana ni sawa na kesha la usiku. Umeona, kwa hakukuaga yani kuwa kunahesabiwa miaka kwa namna hiyo.
Miaka 1000 kwa Bwana.
Yes, aliye invent hii miaka siku 365 kuwa ndo zinakamilisha mzunguko wa mwaka, walikuwa ni watu wa Misri. Ndio waliogundua hiyo kuwa siku hizi siku yani mwaka unakamilishwa na siku 365 Kutokana na mzunguko wa dunia.
Mzunguko wa dunia. Kutokana na mzunguko wa dunia.
Ni watu wa Misri pia hapa. Umeona, kwa sababu hawa wenzetu huku walikuwa bado hawajaendelea, hawa watu weupe. Kwa wao walikuwa wanajuaga yani dunia imekaa flat kama mkate hivi. Kama pancake hivi, no. Sasa hao wakaja kuambia hapana, dunia ni ya mviringo na inajizungusha kwenye muhimili wake, na ili kukamilisha ule mzunguko basi ni siku 365.
Ni mviringo kwenye muhimili wake. Tumia siku hizi hapa 65.
Huo ni ustaarabu kutokea wapi? Kutokea Afrika.
Misri.
Misri Afrika, lakini pia na kule Ethiopia na maeneo mengine. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Sawa.
Sasa huu utafiti wa bustani ya Eden, kama nilivyokuambia, wanasayansi wanaamini kwamba nchi ya mababu zetu iko kusini mwa mto Zambezi. Mfano, angalia mto unaitwa Nile Blue, umeona, lakini na white. Yote hii Nile White, Nile Blue na Nile White. Yote hii mito imepita mpaka Misri na kumwaga maji yake bahari Nyekundu, na chanzo cha hii mito ni ziwa Victoria. Chanzo cha hii mito ni ziwa nini? Ziwa Victoria. Kwa sasa ukienda huku kwenye Biblia ukaangalia namna inavyoelezea, ukiingia deep sana ndani kule utakuja kugundua hapa kuna issue hapa. Yani ndio hiyo wakuta mito inapita sio inaenda wapi na hivi na mfano kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11, Mwanzo, sio kama utapata kwa haraka kitabu cha Mwanzo sura ya 2, yes, mstari wa 10 na wa 11.
Kitabu cha Mwanzo. Sawa, nikitazame hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11.
Yeah.
Mstari wa 10 unasema,
Yes.
ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Yes.
Jina la kwanza ni Pishon, ndio unazunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu.
13 mstari Twende 13.
12. 13. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Kushi kwa leo ni wapi?
Ethiopia.
Ni Afrika hii. Na Ethiopia kama ulivyosema.
Sawa.
Ndio.
Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru.
Hidekeli. Ndio.
Na mto wa nne ni Frati.
Umeona sasa, lakini unagundua mto Naili umeuona hapa. Je, hapa mto Naili ni upi? Kwa hiyo ni homework, tutaendelea nayo. Haya, twende pointi ya 8.
Kwani mwalimu, kwenye Biblia hakuna mto Naili?
Twende kwenye pointi ya 8, tutakuja kuona kama upo au haupo. Pointi ya 8, Biblia inasema nini sasa juu ya rangi ya ngozi ya Yesu? Kwa wasomi wengi wa kitabu cha Ufunuo, na kama unacho hapo unaweza ukakisoma.
Ufunuo.
Ufunuo 1:14 mpaka 15.
Haya, Ufunuo 1.
Yes.
Ni mwisho kabisa, si ndio? Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana.
Sawa.
Kwa sababu hapo inatoa kidokezo ambacho ngozi ya Yesu ilikuwa inafanania nyeusi, na kwamba nywele zake zilikuwa zimefungwa kwa texture, watu wanaita texture. Nywele za kichwa chake inasema zilikuwa nyeupe kama pamba, pamba nyeupe, umeona, au nyeupe kama theluji, na macho yake pia yalikuwa kama miali ya nini, mwali wa moto, umeona, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa au iliyochomwa, iliyosafishwa katika tanuru. Haya yote siku hizi huwezi ukamdanganya mtu, ataingia yeye mwenyewe aone shaba iliyosuguliwa, aandike fine brass, aone rangi yake inafanania vipi. Twende hiyo usome tuone.
Ufunuo ngapi mwalimu?
Ufunuo 1:14 15.
14 15. Inasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Yes. Yes. Sawa sawa, tuishie tu hapo hapo.
Sawa.
Kwa umeona huu ni ushahidi ambao Biblia inafanya nini? Inautoa, kwa sababu sufu ni suraelewa sufu ni nini?
Ndio.
Ni manyoya yale ya nini, ya kondoo.
Ndio.
Sasa ukiangalia katika jamii zote za wanadamu, wanadamu wenye nini, nywele za namna ile ni hawa watu weusi. Umeona? Yani huo ni muonekano akiwa wapi? Akiwa mbinguni. Yani ndio muonekano wake ulivyo. Yani hii unaongelea akiwa mbinguni. Lakini ukumbuke wiki iliyopita nilikwambia tumeletewa michoro ambayo michoro hii na yenyewe wanaitumia pia kama silaha pia. Silaha ya kufanya nini? Kwa sababu sisi hatuna michoro ya kwetu huku. Ndio ile siku watu wakatuahidi wakasema sasa tunaenda kutoa hiyo michoro, tuweka michoro ya ni picha za nani? Picha za nabii mkuu. Nikasema ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu tumeletewa hiyo kama nini, kama silaha. Ndio pale nikawa nakuambia kazi aliyofanya nani, Leonardo da Vinci, kumchora ile wakati wa ile Last Supper wanaita Meza ya Bwana, wakati Bwana anakula nini pale, akamchora mjomba wake, alafu na hao wanafunzi akachora wahalifu walioko jela, ndio akachora picha zao pale, kwa sababu alikuwa ni mchoraji mzuri.
Meza ya Bwana.
Haya, acha hiyo, huyo alikuwa ni Mrumi. Warumi walikuwa na mambo kweli. Ukiacha hiyo, njoo tena kwa mtu mwingine anaitwa alikuwa anaitwa nani? Hebu nikumbushe jina lake.
Nani huyo?
Aliyepewa jina la kumchora Mama Maria na Yesu Kristo. Alikuwa anaitwa Michael Angels.
Yes, Michael Angels.
Michael Angels.
Karne ya ngapi hivi? Karne ya sita, si karne ya ngapi?
Yes. 13 12 pale.
Ndio.
Naye akachora picha ya Yesu, akamchora kaka yake, kwa sababu nyuma michoro yote ya au mitume na wale manabii wa zamani ilikuwa ni dark skin. Na leo hii hata mtu mwingine akitaka huo ushahidi, kama ana nauli aende Urusi. Urusi, kwa maana kule ndo kuna kanisa la Orthodox. Wao wanaamini ile imani kabisa kutokea kule nini. Nenda hata kwenye nini zao utakuta hiyo michoro ni ya watu weusi, rangi ya wale watu ni watu weusi. Nilikuambia hapa kuwa pia Papa Mtakatifu Papa na nafikiri wanaelewa hii siri. Kuna chumba chake kile huwa akiingia wale wakubwa kabisa, unaona ule mchoro pale wa Mama Maria ni mtu mweusi kabisa, na iko kwenye nini, kwenye mtandao, sio kwa tunadanganya au tunafanya nini, iko kabisa. Yani wakiingia kuna chumba pale huwa wanaingia kwenda kusali, alafu kuna picha ile ya Mama Maria akiwa amembeba nani, amembeba mtoto Yesu. Ni Watu weusi. Kwa hiyo ndio maana ndicho tunachokiongea. Kwa hiyo hii yote kama nilivyosema mwanzo ni katika kutaka kujitambua, watu weusi tuweze kujijua.
Ndio.
Tumepoteza historia, ndio maana hatujijui. Tumepoteza historia, ndio maana tunajidharau. Lakini laiti tungeifuatilia historia tukajua historia yetu inatueleza nini, tusingekuwa tuko hivi tulivyo. Na tumepoteza maarifa kwa sababu tulipoteza historia na kanuni za kuishi. Je, tunaishi namna gani? Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tulikuwa tunayangalia leo.
Haya. Si tumemaliza mambo yote 9 mwalimu?
Kuna la tisa tulikuwa tujalimalizia.
Malizia mwalimu, ili tuondoke moja kwa moja.
Ehe. La tisa, je, Biblia inasema Yesu ni mweusi? Ndiyo, Biblia imeacha baadhi ya alama tunazoweza kuangalia kuwa Yesu alikuwa ni Mwafrika.
Sawa.
Na kuna baadhi ya mistari kwenye Biblia inayoonyesha Yesu alikuwa na rangi hii ambayo tunaita ni dark skin au rangi iliyofifia na sio rangi nyingine.
Ndio. Nilikuwa naangalia hapa dark skin.
Aha.
Rangi nzuri.
Umeona? Yes, lakini tatizo sio hii rangi.
Ni ya kwetu kabisa hii.
Tatizo ni hapa kwenye akili.
Kwenye akili.
Kwa sababu hapa kwenye akili tumejitengenezea au tumetengenezewa kujichukia kwenye akili. Umeona? Kwa shida sio rangi na shida sio Uafrika wako. Wanasema mpaka mwanamke mweusi atakapoheshimiwa ndipo dunia itatengemaa. Yes, kwa sababu mama au mwanamke mweusi ndio mama wa ustaarabu duniani.
Ina maana kwamba mpaka sasa bado hajaheshimiwa.
Yes. Hajaheshimiwa mpaka sasa. Na yeye mwenyewe ndo maana tunamwambia ajitambue pia, ajiheshimu pia na yeye.
Kwa hiyo ili kuheshimiwa ina maana kwamba mpaka ajitambue.
Yes. Ehe. Yes, mpaka ajitambue, ajiheshimu yeye mwenyewe.
Sawa.
Na nikwambie kitu kidogo cha kuvutia ambacho labda mtu atajua.
Sawa.
Yani nataka niongee katika ushahidi zaidi. Deogratias Festo, jamii za watu wengine au jamii za rangi zingine, yani mtu hata avae kinguo tu kile kidogo kile, Deogratias Festo, wala hamna shida, mnaweza mkapishana tu na watu wengine tutapishanaga nao huku mjini, lakini nenda angalia mwanamke wa Kiafrika avae kwa namna hiyo, utaona watu wa jamii zote wanamtamani.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu huyu ndio mama wa nini? Ndio mama wa ustaarabu. Umeelewa? Ndio maana anasema mpaka huyu sasa ajiheshimu, alafu akiheshimiwa ndipo dunia ifanye nini sasa, iweze kufanyaje kutengemaa hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndio amezaa hizi jamii zingine kisayansi, kihistoria na ndani ya Biblia pia. Kwa sababu kisayansi wanasema DNA ya mtu mweusi inapobadilika anaweza akazaa watu wa rangi zingine na wao wakaendelea rangi tofauti tofauti, wakaendelea na wao pia kufanya nini?
Okay. Watu wa rangi tofauti tofauti. Sawa.
Kuzaana huko kwa rangi zao na kuendelea huko. Kwa hiyo ndio maana ndicho hiki sasa tunachokiangalia kwa wanasema black woman is mother of mankind. Huyu mwanamke mweusi ndio mama wa hizi jamii zote duniani unazoziona.
Jamii zote.
Kwa hiyo mimi ningeomba tu, yani tuanze kuanzia hapa, tuanze kujiheshimu. Umeona, tuanze kujipenda wenyewe. Kwa sababu unajua wewe uwezo kumpa mtu kitu ambacho huna. Kama wewe haujipendi, uwezo kumpenda mwingine.
Haiwezekani.
Umeelewa? Yani mimi nikitaka kukupa wewe ndizi ni lazima, au parachichi. Nikitaka kukupa wewe parachichi lazima nihakikishe ninalo. Maana kama sina siwezi kukupa. Umeelewa? Kwa hiyo maanake kama hatuna upendo sisi, kama hatujipendi wenyewe, hatuwezi tukampa mtu mwingine upendo.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Sawa.
Hatuwezi kumpenda mtu mwingine.
Ni kweli mwalimu.
Kwa hiyo ni wakati wetu watu weusi kwanza kuamka, na ushahidi wote huu tunaoongea na vitu vyote hivi ni ili tuweze kujitambua sisi watu weusi kuwa Mungu ametupendelea sana, ametupa upendeleo wa hali ya juu. Ila sasa hapa kwenye ghorofa hapa la kichwani ndio pana tatizo.
Kabisa.
Wengi ili ghorofa tunatumia kuvalia kofia na kubebea mawigi, lakini Mungu ameweka ili tuwe na akili.
Kwa hiyo tunabebea mawigi asilimia kubwa.
Tunabebea mawigi na kofia, lakini hapa Mungu ametuwekea ili ghorofa ili tutumie akili. Sio la kubebea kofia na mawigi, hapana. Kwa hiyo manake tuanze kujiheshimu, na ni rahisi kuheshimiwa na jamii za nini? Jamii za watu wengine pia. Ndio maana wenzetu kwa sababu hilo wanalijua, wakaamua sasa kuweka picha, wameamua kuweka movies, wameamua kuweka michoro, wameamua yani vitu vyote ambavyo vitawatukuza wao.
Ina maana walikuwa na jibrandi.
Ndio maana yake. Ndio maana utaona movie za wenzetu hizi mimi napendaga. Unakuta yani huko yani watu wanateseka nani, afu anatuma komando huyu mmoja anaenda na wakomboa wale wote.
Mmoja tu.
Kwa nini? Wanakutengenezea kuwa wao ni nini? Ni superior.
Anakuambia kwamba komando hafi.
Yes. Wakutengenezea kuwa wao ni superior. Kwa na sisi pia tuanze kujiona katika hali ya namna hiyo, ndivyo tutakavyoweza kutoka hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, mimi nirudi kwako.
Mwalimu, mimi nakushukuru sana. Mengi tumeyasikia na mengi tumejifunza sana.
Asante sana.